Naam, leo kikiwa ni siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka 2025, NY TV tunakuletea matangazo haya kutoka hapa katika maeneo ya Chanika, Zavala, na hapa nipo katika kanisa la EAGT Waabudu Halisi. Kanisa hili linachungwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Daniel Gaya, na nyuma yangu unaweza ukaliona jengo la kanisa hapa. Kazi ya Mungu inaendelea ya ujenzi, na leo wameamua katika sikukuu hii ya Sabasaba wawe na tukio maalum, ibada maalum ya kuweza kutambua mchango wa mwanamke katika kanisa. Lakini leo ni hitimisho la siku ya WWI. Wao wanaitumia WWI kwa maana ya wanawake waenezao Injili. Walikuwa na wiki yao na wakaamua wahitimishe leo. Kwa hiyo kama kanisa wakaamua kuandaa kwa kutambua nafasi ya mwanamke katika kanisa, namna ambavyo mahali popote kwenye maendeleo nyuma yake kuna mwanamke. Na wao wakaona leo kama wanaume waandae chakula kwa ajili ya wanawake, wawaandalie wanawake chakula leo, wawapikie wao kama wanawake kwa kutambua nafasi yao na kazi ya Mungu wanaoifanya wanawake. Lakini pia kwa kutambua kazi ya Mungu ambayo inaendelea hapa ya ujenzi, wameweza kuandaa chakula pia kwa ajili ya wadau ambao wameifanya kazi ya Mungu kuweza kufika hapa. Watu wa Mungu ambao wametoa michango yao ya fedha, ya maombi na muda, na wao wakaona leo nao wafanye pia tukio hili la kuweza kuwaandalia chakula wale pamoja, washiriki pamoja, waweze kuwapongeza na kutambua ile kazi kubwa ambayo wameifanya katikati yao. Lakini kama ambavyo unaweza ukaona ujenzi unaendelea hapo walipofika, kwa kuweza kutambua mchango wao, na sisi tukaweza kufika hapa kama NY TV. Wewe mtu wa Mungu ambaye umekuwa ukifanya kazi na chombo hiki cha NY TV kwa kuweza kushiriki baraka mbalimbali za ujenzi wa kazi ya Mungu, tunakualika sana kuwa na wewe sehemu ya baraka ya kuweza kufanya chochote kwa ajili ya kazi ya Mungu ya mahali hapa. Tunakukaribisha sana. Tukio hili linaendelea hapa na NY TV, kituo bora kabisa cha matangazo. Karibu utashiriki katika yale ambayo wametuandalia. Kutakuwa na kwaya mbalimbali, ni kwaya ambazo zimealikwa kutoka katika makanisa mbalimbali ambazo zitakuwa zinahudumu mahali hapa kwa ajili ya tukio hili maalum. Lakini pia tutapata wasaa wa kuweza kuzungumza na mchungaji kiongozi wa mahali hapa, Mchungaji Daniel Gaya, ataweza kutuelezea kuhusiana na hiki ambacho wamekifanya hapa leo. Karibu sana na Mungu akubariki unapokwenda kufuatilia tukio hili la baraka sana linalofanyika hapa Zavala, maeneo ya Chanika, katika kanisa la EAGT Waabudu Halisi.
Leo tumekuja kwa ajili ya kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu na kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakijitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Jamani, haleluya! Sijaona wamama walioranduka kwa Yesu hapa. Sijaona wamama waliochanganyika na damu ya Yesu hapa. Wamama, haleluya! Hebu mguse huyo mama aliyeko huko nyuma, muulize wewe nani?
Wewe nani?
Kama anaamini yeye ni mwanamke asonge hapa mbele. Haleluya. Sogea hapa mbele kabisa. Wanawake wote karibuni hapa mbele. Yaani huko tunataka tuwaache wa baba tu, lakini wanawake wote njoo mbele. Wewe ni mgeni wetu wa maana sana na ni wa thamani sana. Haujaja kwa bahati mbaya hapa. Wanawake, haleluya!
Amen.
Mikono yetu tuiweke juu kabisa, haleluya!
Amen.
Yuko wapi yule aliyekuwa anatuimbishia? Yuko wapi? Tupige kitu kimoja hapo. Kitu kizito.
Daudi.
Kitu kizito. Kitu kimoja kizito sana dunia ijue, kwa sababu wenzetu wa NY Channel TV wako hapa na matangazo haya yanaruka kote duniani. Hakuna mashaka, hakuna matata, kila kitu kimekaa sawa sawa. Sema amen.
Amen.
Hebu punga mkono wako hewani namna hii. Punga kabisa namna hii, punga kabisa. Kama kuna jinsia ya kike imebaki kule, nina mashaka na wewe.
Amen.
Njoo huku mbele haraka sana iwezekanavyo. Njoo huku mbele haraka sana.
Amen.
Makoni wakumbushe tena.
Ibada hii ni ibada maalum ya kumshukuru Mungu, lakini pia kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa wakitoa sadaka zao kwa ajili ya kazi ya Mungu mahali mbalimbali. Lakini hasa hapa kanisani kwetu ni kuwashukuru na kuwapongeza wanawake wa kanisa hili, lakini leo ikiwa ni hitimisho ya wiki yao ya utumishi ambayo wameiadhimisha kwa muda wa siku 5, na leo tunafanya hitimisho. Jamani, haleluya!
Amen.
Wamama wa Injili, haleluya!
Amen.
Wanawake waliookoka, haleluya!
Amen.
Karibu sana, karibu sana, tupate kitu kimoja kizito, alafu tupate kuendelea na ratiba nyingine. Wamama, nataka nione mnamchezea Yesu.
Haleluya.
Amen.
Duniani pote twakuinua, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua, Mfalme wa wafalme, umetamalaki duniani pote, twakuinua, Mfalme, Mungu mwenye ishara, twakuinua, umetamalaki, twakuinua, Mungu mwenye Wapi kigelegele kwa watu watu wanapachana. Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua. Bariki, bariki, bariki Yesu, bariki, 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 bariki Yesu, bariki. Kwa hiyo tunabariki madhabahu. Wapakwa mafuta wa Bwana, watumishi wa Mungu, tunanyenyekea chini ya mafuta yenu, tukiwabariki kwa unyenyekevu mwingi. Bariki, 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 bariki.